Ninaenda kwa waganga, sijui nimewapeleka kwa waganga. And I'm like, Auka and Chinedu? Really? Auka hizo vitu? Kumbe hizi vitu watu sema juu ya Auka ni ukweli. Auka nasikia alimpelekwa na mama US, akamwacha kwa mataa, akaruka mtu. Kumbe hizi vitu wanga ukweli. Imagine Auka and Chinedu wanaingia kwa inbox za magifters kuambia wasini gift, nimewapeleka kwa waganga. And I'm like, kwa nini nilikuwa na Auka na Chinedu kwa waganga? Yeah, I'm shocked the same way you guys are shocked. And I must talk about it because nimenini, I am shocked. I am shocked. Na ni gifter aliandikiwa ndiye ametoa hii story. Ni gifter mwenye aliandikiwa ndiye ametoa hii story. Na ni gifter, she's a close friend to me. Si uongea kwa simu. That is why ameniambia. And I'm like, Auka inbox ya gifter. Hebu mniambie, Auka alijuanga Gabi wapi? Auka alitoanga Gabi wapi? Mnakumbuka ule Gabi wa 13 Lions? Auka alimtoanga wapi? Na Gabi alienda na kaenda na kaenda na kadisappear. Na hii wivu ya Auka imempeleka wapi? The way anajifanyanga ako a decent person chini ya maji, ako decent kwa uso za watu lakini chini ya maji Auka is lethal. Unajua hizi story muskianga, kifo ya Baba Mona, Auka was in Kenya. Kuna vile ndugu ya Cindy pia ako involved kwa hizo story za Baba Mona. You know, mimi hiyo time sikuwa nimeingia TikTok. And I just came to find out Auka and Eva Evans, they are very good friends. Na kifo ya Baba Mona inatuacha na question marks kwa hii TikTok. Remember,
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
problem wanga ni nini? Watu wasi move on na maisha zao. Shida wanga iko wapi? Kumove to on. Yani wewe vile sahi nimeamua kumove on, mtu tu ninamtukana sahi ni Mwiti, because Mwiti keeps on mentioning my name all the time. Mwiti hataki kumind business yake. So that is why I mention him too. Otherwise, I have decided to take a peaceful path. Mimi ni kule ten bob yangu na ni, yani ning'ang'ane. Nang'ang'ana as a content creator. Nang'ang'ana kupost, nang'ang'ana kutoa content, nang'ang'ana kuentertain watu. Not that people come on my lives. Watu wanakuja kusikiza anataka kusema nini, because I deliver. I work so hard to deliver. Yeah, I'm very authentic. So ninasikia Auka and Chinedu wanaingia kwa inboxes za magifters. Wanaambia magifters ati ninaenda kwa waganga. Sijui nimewapeleka kwa waganga. And I'm like, Auka and Chinedu? Really? Auka hizo vitu? Kumbe hizi vitu watu sema juu ya Auka ni ukweli. Auka nasikia alimpelekwa na mama US, akamwacha kwa mataa, akaruka mtu. Kumbe hizi vitu wanga ukweli. Imagine Auka and Chinedu wanaingia kwa inbox za magifters Kuambia wasini gift nimewapeleka kwa waganga. And I'm like, kwani nilikuwa na Auka na Chinedu kwa waganga? Yeah, I'm shocked the same way you guys are shocked. And I must talk about it because nimenini, I am shocked. I am shocked. Na ni gifter aliandikiwa ndiye ametoa hii story. Ni gifter mwenye aliandikiwa ndiye ametoa hii story. Na ni gifter, she's a close friend to me. Si uongea kwa simu. That is why ameniambia. And I'm like, Auka. Inbox ya gifter. Hebu mniambie Auka alijuanga Gabi wapi? Auka alitoanga Gabi wapi? Mnakumbuka ule Gabi wa 13 Lions? Auka alimtoanga wapi? Na Gabi alienda na kaenda na kaenda na kadisappear. Na hii wivu ya Auka imempeleka wapi? The way anajifanyanga ako a decent person chini ya maji, ako decent kwa uso za watu lakini chini ya maji Auka is lethal. Unajua hizi story muskianga, kifo ya Baba Mona, Auka was in Kenya. Kuna vile ndugu ya Cindy pia ako involved kwa hizo story za Baba Mona. You know, mimi hiyo time sikuwa nimeingia TikTok. And I just came to find out Auka and Eva Evans, they are very good friends. Na kifo ya Baba Mona inatuacha na question marks kwa hii TikTok. Remember, remember, kumbu kumbu za Torati hatujasahau. Mimi ninaomba Auka aendelee na maisha yake. People still gift me. I'm contented with the little I am getting. Na Chinedu aendelee kunyimwa visa ya Amerika na hiyo mdomo yake inakaa kama bakuli. Ang'ang'ane na hali yake vile ataenda kwa Amerika na huyo bwana anafanana na yeye. They look alike. Sijui watazaa nini, watazaa birika. Why are they concerned about my life? Why? Why would somebody go into somebody's inbox to talk about me? I have nothing to do with you. Move on. Mtu sura inakaa kama washing machine. Bwana anakaa kama ile friji yangu. Match made in heaven. Na ukana hizo makende zake ndogo ndogo, aendelee kuenda SDA akitafuta wamama, awachane na mimi. Kama smoke ya TikTok imemuishia, atafute kwingine. Alambe mkundu ya Cindy pole pole. Mimi sio Cindy. Da. I have lost your mother. Haji, thank you. I have lost your mother. Unaona mamako hapa? You know, these are two people who are feeding on my name. They fed on my name for so long. Mpaka nimeachana nao, they do not want to accept that they should move on. Ukiblokiwa, move on. Move on. And by the way, guys, me, I am growing. Tangu niachane na people, since I dropped people from my life, I'm doing so well.
I'm doing so well as a content creator. Nimelaaniwa mimi umbwa hii kuja hapa Lundomeru. I'm doing so fine, guys, as a content creator that lost everything and is trying to come back on her feet. I'm doing so well. I'm doing even better than watu walifaa kuenda America na wakakwama Dubai kwa hotel room. I'm doing well for myself. Yes. Content ni matusi kuma mamako. Lundomeru. Unafanya nini hapa kama content ni matusi? So guys, mimi nimefungua hii live. Ambieni huyo mdomo birika, ambieni huyo auka na hizo makende zake ndogo ndogo aniondokee. I moved on. Na au gifters anaingia kwa inbox yao, awachukue. Kwani ni kesho? Wote wachukue au magifters wapotee nao. Yani una block mtu, mtu anakutengenezea video na post ati bora sijablokiwa na Mungu. Kwanza kwani mimi utaka hiyo makende yao, hizo makendo zako ndogo ndogo? Mimi unifire. Unifire wapi takataka hii? Move on. Lamba mkundu za wamama polepole huko US. Useless. Get the hell out of here. Madafia kwa Mauka is mature and humble kwa mkundu yako. Huyo ameenda kutengeneza sudo. Kwanza anakaa tu kunuka mdomo huyo auka wenu. Anakaa tu kunuka mdomo. Nendeni muambie nimesema. So long as he will not leave me in peace, nitamtusi umbwa. Anakaa tu kunuka mdomo. Jesus. Hebu acheni nioge, nioshe kinembe, niende mali ninaenda. I want to take a shower. Alafu hawa watu nimewa block, kuna vile wameungana pamoja. Unajua mi upigiwa story. Mimi niko na watchdog. I don't go scrolling TikTok or making pseudos nikinusanusa what is going on. Mimi I have a watchdog on TikTok. Ni yani nikipiga tu simu itaniambia from 1 to 100. So hawa watu nimewa block, ninasikia ati kuna vile wameungana pamoja. And they think I'm watching them. I don't watch you. I don't have that time. I don't have time. Oh. Me now my business is tap tap the screen. And niweke content kwa TikTok yangu. That's it. If you think you are in my camp and you are causing me sleepless nights, I'm sorry. You are not my business. You can never be my business. And so long as we are all on TikTok, no one is doing better than the other. Oh yes. Niliona mwingine ako na mdomo kubwa kama kuma ya punda akisema vile vile sijui TikTok is bullshit. Na anachemusha kinembe the whole night kwa TikTok. Are you listening to yourself? Anything on this platform, sisi sote tuko sawa.
Yeah, so long as unaingia kwa kamera, unaleta mdomo yako kubwa kama bakuli hapa, tuko sawa sisi wote. You cannot be above anybody on this platform. So long as you are waiting for a money gun, sisi sote tuko sawa. And if you are important, hameni muende Facebook. Mali hakuna money gun, hameni kieleweke. Auka, tunaanza na wewe, mwizi wa gifters. Uliniibia gifters, sahi wako wapi? You stole my gifters, wako wapi? Na wakakupatia 3.5 million coins. Where are they? You don't even do birthday anymore. Unafikiri sijui ulikuwa unategea nikupatie my address, usukumie wajinga walisambaza kuma yangu online. Useless piece of shit. Tena nikujia ati kuja unisaidie kufanya biashara. Ulikuwa unafikiri sijui? You are aiming to get my address. Upeane. Chichia alitolewa kazi. Guys, these people they still kuna vile bado wanaungana chini ya maji because of Nyako to destroy me. Hawajamaliza. Mkae mkijua hivyo. And I know it. Including Auka. They have not given back on me. Oh. They have not given up on me. Auka anajifanya Msamaria mwema Mkristo wapi? Worse than a murderer. Anafikiri sikuwa najua anataka address yangu. Ati alinikujia with a business proposal. Wewe unaweza kunilipa wewe? Au you can pay me? You mtu anaendesha Uber akilamba matako za wanawake US. Unaweza kuni can you pay me? We, koma. So, nendeni, nimeshamaliza. Mimi huwa sicharazi watu for 2 hours. Nimemaliza. Ninasema Chinedu and Auka au magifters mnaingia kwa inboxes zao. Kwanza niko na evidence. Muliingia kwa inbox ya mtu mkamwambia ninaenda kwa waganga, akuwe careful, awache kunigift. Sasa mumchukue huyo gifter muingize ndani ya mkundu, mpotee naye juu simtaki. Muone kama nitakufa. Sawa, you take that gifter and get lost with her. Simtaki. Meanwhile, nendeni mkaanalyze. Anataka kuosha kinembe. Kweli, anataka kuosha kinembe.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.